Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kabla kufuatia kama ambavyo ilivyokuwa imeelezwa au imeshauriwa huko nyuma kwamba wiki iliyopita kidogo kulikuwa na changamoto ya kimtandao, kwa hiyo darasa haikuwa hadhiri sana kwa watu wengi kidogo, lakini vile vile tuliona na kuna baadhi ya watu walitushauri kama tungeandaa kidogo kwa maandishi, inaweza pengine kile wale waliosikia wakaona kwamba tukaandaa kwa maandishi kidogo wanaweza wakaelewa vizuri zaidi. Kwa hiyo tukaona tufanye summary kwa ufupi mno juu ya aya hizi ya 11, ya 12 pamoja na aya 176. Kwa hiyo nilikuwa nimefikiria kabla hatujaanza kurudi tena kwenye zile aya zetu, tukapitia kidogo hii shiti yangu kidogo niliandaa, ili tutakavyokuwa kule tunasoma aya, basi mtu atakuwa anarifaa hii ndo ile peji namba fulani ambayo imeelezewa katika fulani. Sijui hilo tunalionaje?
Eh, na uchukua nini kinini changu sijapewa.
Naam, naona au sijasikika.
Hapa kuna na kibakuli changu hivi kidogo kinafunika.
Sheikh Suleiman, nadhani ni wazo zuri. Kama kuna mtu ambaye huenda anahitaji maelezo zaidi nadhani atauliza, lakini kwa ule ukimya inaonyesha ni jambo zuri ambalo watu wangependa iwe hivyo. Na nakumbuka hii ilikuwa ni miongoni mwa maombi ya watu kuwa angalau kuwe na presentation, watu wakiona wanaweka kichwani zaidi. Kwa hiyo nadhani umetumia pedagogical method zaidi.
Sawa sawa. Sawa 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 sawa. Na basi kwa ufupi tumejaribu kuandaa summary ya mirathi kuanzia mwanzo na kwa ufupi sana kwa mujibu wa zile aya tatu kama tulivyoeleza katika Suratun Nisa. Sijui kama inaonekana hii sheet huko.
Tunaiona, tunaiona, tunaiona.
Inaonekana, lakini ungeweka kwenye presentation mode ingekuwa vizuri.
Iko kwenye PP share.
Ile bonyeza hicho kinini hapo chini.
Glasi ya nini hiyo? Ya juice hiyo ya wine.
Kwenye
Kwenye glasi hapo.
vipi?
Hiyo glasi hapo chini. Bonyeza glasi chini hapo.
Kwenye
Upande wako kulia.
Hapo kwenye alama ya kuzoom.
Mbele mwisho, mwisho huko mwisho mbele.
mwisho eh?
Tena, tena, tena hapo hapo.
Nenda hapo hapo.
Hapo. Hapo kwenye glasi, glasi hiyo
Hii sio?
Nyuma hapo hapo
Hiyo glasi hiyo.
Hii sio?
Hiyo glasi hapo. Nyuma kwenye glasi.
Nyuma, rudi nyuma kidogo hapo kwenye hicho
Hiyo hapo. Ya. Hii hapa glasi.
Sheikh Suleiman una haraka.
Kwenye glasi hapo. Hiyo
Hapa sio?
Hapo hapo hiyo hiyo. Salum wewe ndio unamchanganya, hiyo sio glasi bwana, skrini.
Jamaa kasema glasi ya wine jana jamaa.
Alhamdulillah. Kwa hiyo leo tarehe 25 sijui. Haya, alhamdulillah. Kwa hiyo kwa ufupi tumeiandaa kama tulivyosema, mirathi hii hapa imeelezwa katika Qur'ani.
Sheikh Suleiman, tumia hivi navigator tu hivi, achana na keyboard, tumia navigator hizi ni rahisi kuhama.
Nataka kurudi juu. Ni kweli.
Hizo ni rahisi kuhama hizo.
Alhamdulillah. Nadhani inaonekana vizuri.
Inaonekana vizuri Sheikh Suleiman.
Iona.
Kwa ufupi, mirathi ya Kiislamu kama tulivyoeleza imeelezwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye mwenyewe na kufafanuliwa pale ilipobidi na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na kama tulivyoeleza katika wiki iliyopita, mirathi imetajwa katika aya ya 11, 12 na 176 ya sura ya 4, yani Suratun Nisaa. Lakini pia katika kwa muktadha wa hii presentation Kabla ya kuzichambua hizo aya au kuzielezea hizo aya zinazoelezea mirathi, tukaona tuelezee kwa ufupi baadhi ya vitu muhimu vinavyobidi kufahamika kabla ya kuingia kwenye jambo zima la mirathi baada ya maiti au baada ya mtu kufariki. Kitu cha kwanza ambacho tumeona tukielezee ni haki zinazofungamana na kilichoachwa na marehemu. Kama ilivyo marehemu anapofariki au mtu anapokufa, basi kuna anachoacha, ingawa pia wapo wengine ambao wanaokuwa kwa rehema zake Allah Subhanahu wa Ta'ala wanakuwa hakuna kitu walichoacha, lakini wapo ambao wanaokuwa wameacha chochote. Kwa hiyo kile kilichoachwa na marehemu baada ya mtu kufariki kina haki tano au kuna haki nne ndani yake. Kwa ufupi, ziko tano, wengine wanainyumbulisha haki ya pili wanaigawanya katika mafungu mawili tofauti, ndio baadhi ya vitabu zinakuwa ziko tano, lakini kwa ujumla wake zinakuwa ziko nne. Kitu cha kwanza, haki ya kwanza kabisa ambayo inabidi ishughulikiwe ni gharama za mazishi au kumwandaa maiti aliyefariki mpaka kumzika. Gharama zile za mambo ya msingi zile zote zinafaa zitumike katika kile kilichoachwa na marehemu mwenyewe, na ndio maana utaona kwa wale wazee wetu tuliowahi, utakuta mwingine anakuwa na sanda yake ndani kabisa, na sanda yake kila mara anaikagua, na akija mtu kuazima au akitoa, basi atai replace kwa kununua nyingine. Hii ni katika jumla ya mambo mazuri, na wala sio uchuro mtu kuwa ana sanda yake ndani. Kwa hiyo gharama za mazishi ikiwa ni pamoja na gharama za maji kumuoshea, sanda na vinavyofungamana na sanda, kaburi ikiwa ni pamoja na kuchimba kama wachimbaji, eneo kama ikibidi kulipia la kulipia, na vitu vingine vinavyofungamana na ubao. Hivi vyote ni gharama ambazo zinazofungamana zinazotakiwa zitolewe katika ile mali iliyoachwa na mwenyewe marehemu. Ama watu wakiamua kujitolea katika mali zao kumzika si vibaya, lakini kimsingi ni kwamba mali iliyoachwa na mwenyewe marehemu, basi ikiita watu watakaona watumie mali iliyoachwa na mwenyewe marehemu, basi inakuwa nao pia wako sahihi vile vile. Jambo la pili au haki ya pili iliyofungamana na kilichoachwa na marehemu baada ya kutolewa gharama za mazishi. Maana gharama za mazishi ni mahitaji ya msingi yake mwenyewe, kama vile ambavyo angekuwa hai, hivyo vitu ambavyo angekuwa anavihitaji yeye mwenyewe. Kitu cha pili kinachofuata ni madeni. Kwa hiyo madeni kwa kawaida yanalipwa katika mali ambayo iliyoachwa na mwenyewe marehemu. Kama hata wale wanaposema, wanapotangaza madeni, deni limechukuliwa, lakini kimsingi lile deni linalipwa kutokana na kile ambacho kilichoachwa na mwenyewe marehemu. Na watu wakiamua kurithi kulipa, watu wengine wanaweza wakalipa kwa ihsani yao na inakubalika mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini ikilipwa katika madeni yaliyokuwepo katika kilichoachwa na mwenyewe marehemu, basi pia nalo ni jambo la msingi vile vile. Kitu cha tatu au haki ya tatu ni wosia wa kisheria. Tumesema hapo wosia wa kisheria kwa sababu wosia upo wa namna nyingi. Wapo watu wanaweza wakatoa wosia ambao kisheria unakuwa hautambuliki. Tuliposema wosia wa kisheria ni ule wosia ambao marehemu amehusia kupewa katika haki au katika kitu chake alichokiacha, kupewa katika watu ambao si warithi, si katika wanaorithi, lakini pia pamoja na kwamba si katika wanaorithi, basi usizidi theluthi moja. Usizidi theluthi moja, maana yake ikizidi theluthi moja hicho kitarudishwa katika mali iliyoachwa na marehemu ambayo itakuwa ni katika haki ya warithi. Lakini pia wosia, marehemu anaweza akaacha wosia wa jambo ambalo ni la maasi, wosia huu unakuwa hautekelezwi kisheria. Haki ya mwisho inakuwa ni haki ya kurithi. Kwa hiyo mirathi inakuwa ni jambo la mwisho kabisa baada ya kutolewa vitu haki tatu zilizotajwa hapo juu. Kwa hiyo kwa mfano, marehemu ameacha kitu, ameacha na madeni, ameacha na wosia na ameacha na warithi. Basi kwa bahati ikawa deni ni kubwa likamaliza mali yote ambayo iliyokuwa imeachwa, basi vitu wosia na warithi wataanguka. Kwa hiyo waseme kwamba hatuwezi tukakosa kitu chochote bwana, haiwezekani. Deni lililoachwa na mzee wenu limemaliza ile mali ambayo yeye aliyokuwa ameiacha. Kwa hiyo kwa ufupi ni sawasawa na yule marehemu hakuwa ameacha kitu.
Wosia hauwezi kumaliza kwa sababu wosia utakuwa ni theluthi moja. Kwa hiyo kama kitakachosalia baada ya madeni kitagaiwa mafungu matatu. Fungu moja ndio litakuwa la sehemu ya wosia na mafungu mawili yatakuwa ni kile ambacho kilichokuwa kimeachwa, yani kitakuwa kwa wale warithi wanaostahiki. Kwa hiyo tuliona tuelezee kitu cha kwanza hiki cha msingi ambacho kinabidi kifanyike au itumike mali ya marehemu kwa ajili ya kukava vitu hivi vinne. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, baada ya hapo, maana yake sasa tunaingia kwenye mirathi. Kwa hiyo ili mirathi ifanyike, kama ilivyo kila kitu kinakuwa kina nguzo zake katika dini na katika mambo ya kawaida, kama vile ambavyo hata nyumba mtu anavyojenga inakuwa ina nguzo, basi pia hata katika dini kama ilivyo swala, kama ilivyo funga, kama ilivyo haji na vinginevyo, kunakuwa na nguzo. Yaani maana yake hivyo vitu lazima viwepo au lazima vitekelezwe, ndipo ambapo mirathi itakuwa iko sawa sawa. Kwa hiyo nguzo kuu za mirathi ni tatu, au vitu vya muhimu ili mirathi iweze kufanyika ifanyike, viwepo vitu vitatu ambavyo kwanza awepo anayerithiwa, yani marehemu. Kwa hiyo lazima kuwe kuna mtu aliyekufa ndio tutasimamisha mirathi. Lakini pia awepo anayerithi, tutakuja kuwaona hao wanaorithi vile vile. Lakini pia kitu cha tatu cha msingi kuwepo katika ili mirathi isimamishwe, lazima kiwepo kinachorithiwa. Kama tulivyoona hapo juu, ikiwa marehemu amekufa hakuna alichoacha au ameacha lakini kikamalizwa na madeni ambayo alikuwa ameacha, basi itakuwa pamoja na kwamba anayerithiwa yupo na wanaorithi wapo, lakini kinachorithiwa hakipo. Kwa hiyo kutakuwa hakuna mirathi inayosimamishwa kwa haki ya mtu huyo kutokana na kuwa hakuna kitu kinachorithiwa. Ikiwa kama naenda haraka haraka, mnaweza mkanistua tu, ili maanake lengo ni kufahamu, kupata overview juu ya jambo la msingi la mirathi, ili tuweze tuna highlight. Si lazima kwamba uweze kurithisha, lakini utakuwa unajua tutakapokuja kuwasoma hao wanaorithi, utakuwa unajua anapokufa mtu kwamba wewe upo katika warithi au haupo. Maana yake biidhnillahi tutawataja pia wale wanaorithi, na pia kama upo unapata nini. Hivyo ni katika jumla ya vitu tunavyovizungumza. Kwa hiyo nikiwa nakwenda kwa haraka haraka, naomba mtanistua tu. Kitu kingine, baada ya kuona kwamba kipo kinachorithiwa na warithi wapo na anayerithiwa yupo, basi kuna masharti ambayo masharti lazima yatimie kwanza, ndiyo ambapo basi mirathi itasimamishwa. Maana yake ni kwamba panapokuwa masharti hayajazingatiwa, basi mirathi inakuwa haipo. Kama ambavyo katika mitandao yetu hii utaona kwamba watu wanatoa kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki, lakini masharti na vigezo vinazingatiwa. Kwa hiyo ili mirathi isimamishwe lazima vigezo hivi vitatu viwepo vile vile. Kigezo cha kwanza ni kufariki kwa yule anayerithiwa. Kufariki huku kunaweza kuwa kufariki kwa uhakika au kufariki kwa hukumu. Upo kufariki, marehemu anaweza kufariki kwa uhakika. Kwa uhakika ni kule ambako maiti tunamuona au tunashuhudia, imeshuhudiwa na wengi kwamba fulani amefariki, amezikwa au ameonekana amefariki au kwa namna hiyo. Lakini kwa hukumu, tunaposema kufariki kwa hukumu ni kwa mtu ambaye aliyekuwa ametoweka au amepotea kwa muda mrefu, aidha kwa kupotea au kama sasa hivi tunavyosema kusikojulikana, amepotelewa na watu wasiojulikana, au amezama baharini au imetokea kitu chochote, lakini tumekaa baada muda mrefu bila kujua au bila kupata taarifa zake mtu, basi kadhi ana uwezo wa kuhukumu kuwa mtu huyu amefariki na kitu chake, mali zake zilizopo pale zikarithiwa. Ingawa kwa mfano ikitokea kwamba kinyume chake, baada ya kurithiwa mwenyewe mhusika akaja, basi pia yapo maelekezo ambayo yaliyotolewa kisheria vile vile. Pia jambo la pili, kwa hiyo kufariki kwa yule anayerithiwa, kama nilivyozungumza, lazima awepo ambaye anayerithiwa. Kwa hiyo ule kwa uhakika au kufariki kwa njia ya hukumu, kama ambavyo tulivyozungumza, kwa njia ya hukumu ni kule kufariki kwa njia ya kutojulikana aliko kwa muda mrefu. Kwa mfano sisi tumepoteza ndugu yetu takriban sasa hivi miaka 16 au 18 sasa hivi, bado hatujamuona mpaka hivi leo hivi. Kwa hiyo tukamhukumu baada ya kupita miaka 12, ikhwani wakaona kwamba kwa kweli tumhukumie amefariki, na zikafanyika dua za hapa na pale na mambo mengine ya msingi, hata yule aliyekuwa mkewe ikabidi kukaa eda na yakafuata vile vile. Jambo la pili au sharti la pili linalozingatiwa ili mirathi isimamishwe ni uhai wa anayerithi.
Yule anayerithi, kwamba tukisema katika nguzo za mirathi awepo, kuwepo kwa anayerithiwa, kama tulivyomuelezewa, anayerithiwa lazima awe amefariki, lakini hawezi, maana yake hawezi kurithiwa mtu ambaye yuko hai. Lakini jambo la nguzo ya pili kule tukaona uwepo wa anayerithi. Sasa anayerithi naye pia uwepo uhai, awe yupo hai kwa uhakika au kwa hukumu. Uwepo uhai wa anayerithi kwa uhakika maana yake ni kwamba tunamjua fulani wakati anafariki huyu bwana, huyu alikuwepo. Maana kuna mirathi nyingine pengine inaweza ikakaa hata miaka 30 haijagaiwa, wakazaliwa watu wengine nao wakawa nao pengine kwa mujibu wa kule kuzaliwa kwao, kwa sasa hivi wanayo haki ya kurithi, lakini wakati ule marehemu anafariki walikuwa hawapo, pamoja na kwamba sasa hivi wanayo haki ya kurithi, lakini wakati ule hawakuwepo, hawakuwa hai, kwa hiyo wao hawawezi kurithi. Lakini pia uwepo wa hukumu, uwepo wa uhai kwa njia ya hukumu. Uwepo wa uhai kwa njia ya hukumu ni marehemu atakapokuwa amefariki akawa ameacha ujauzito ambao utakuwa pengine unaweza ukamrithi. Kwa mfano kama mume amefariki amemwacha mkewe mjamzito, au kaka au mama amefariki, amini baba amefariki amemwacha mkewe mjamzito. Ala kuli hali kwamba ujauzito ule ikiwa una sifa, na sifa yenyewe ni kwamba pawe na vigezo kwamba viwili. Cha kwanza, kuthibiti kuwepo kwa huo ujauzito wakati marehemu anafariki. Lakini jambo la pili, iwe kimezaliwa kiumbe kilichokuwa hai. Kwa hiyo inawezekana ujauzito ulikuwepo, lakini wakati wa kujifungua amezaliwa ameshafariki yule mtoto, kwa sababu mtu anaweza akazaliwa mtoto akiwa yupo hai na anaweza akazaliwa mtoto akiwa ameshafariki. Kwa hiyo azaliwe yule mtoto akiwa yupo hai hata kwa dakika 5 tu. Mtoto kazaliwa amelia. Kule kulia kwa yule mtoto maana yake ni kuthibitisha mtoto amezaliwa akiwa yupo hai. Kwa hiyo kama hivyo ndivyo basi, atakapozaliwa yule mtoto akiwa yupo hai, basi muda wa kuwa wakati anafariki huyo anayerithiwa, ile ujauzito ulikuwa upo, basi huyo tunahesabia ni kwamba mrithi ambaye alikuwa yupo anaishi wakati wa marehemu anafariki. Lakini jambo la tatu, sharti la tatu, uwepo wa sababu za kurithi. Tutakuja kuzielezea pia sababu za mirathi. Sababu za kurithi zipo tatu vile vile, nazo tutakuja kuzielezea. Kwa hiyo haya ni mambo, masharti haya lazima yatimie ili mirathi zile, katika zile nguzo tatu za mirathi, basi ili isimamishwe mirathi kwa uwepo wa zile nguzo tatu, masharti haya matatu lazima yazingatiwe vile vile. Jambo lingine, sababu za kurithi. Kama tulivyosema katika vigezo, katika masharti ya kurithi lazima ijulikane sababu. Wewe unavyosema kwamba mimi nataka kumrithi huyu kaka au dada au nani au huyu jamaa yangu, kwa ufupi nataka nimrithi, basi lazima iwepo sababu ya kumrithi. Unamrithi kwa sababu gani? Yaani tunaposema sababu, maana yake ni mahusiano baina ya anayerithi na yule ambaye anarithiwa. So, katika nguzo za mirathi mojawapo ni uwepo wa anayerithi. Hivyo tunavyozungumza kwamba anayerithi, tunataka kujua mahusiano baina ya anayerithi na yule anayerithiwa. Haya mahusiano ndio katika terminology za kimirathi zinaitwa sababu za kurithi. Kwa hiyo wewe unapoenda kwamba ukawa unasema, unapiga kelele, unafungua kesi, unafanya hivi. Juzi hapa nimeletewa kesi Uswahilini kwamba watu wameshtakiana kwa sababu ya mirathi ya bibi yao mdogo. Sasa tulikuja kuziangalia, kaambia wewe ni bibi mdogo, wakajikuta kwamba wao waliofungua ile kesi hawapo kabisa na wala hawastahiki kurithi. Sababu za kurithi zipo tatu, au tunataka kujua mahusiano ya kurithi zipo tatu ya yule ambaye anarithi. Sababu ya kwanza ni nasab, yani uzawa. Kwa hiyo pawepo na uzawa. Wewe toka. Sababu ya kwanza ni uwepo mahusiano ya kuzaliwa baina ya anayerithi na yule ambaye anarithiwa. Hii ni sababu ya kwanza. Sababu ya pili ya kurithi ni ndoa, mahusiano ya kindoa. Na hapa tunazungumzia ndoa, uwepo wa ndoa inayotambulika kisheria. Uwepo wa ndoa inayotambulika kisheria, ndoa iliyokidhi vigezo vyote vya ndoa. Maana zipo ndoa zinafanyika lakini zinakuwa hazijakidhi vigezo. Kwa hiyo lazima ndoa tunazozungumza zikidhi vigezo vya kisheria. Na tunapozungumzia jambo la ndoa, basi inasemwa kwamba Hata ikitokea hawa wanandoa wameachana, yani wameachana, mume amemwacha mkewe, lakini ikiwa ni talaka rejea na muda wa kuwa ile eda haijamalizika, basi hao pia wanahesabiwa na ndoa. Na ndio maana kama Qur'ani inavyoeleza kule, mnavyoacha wake zenu, basi la tukhrijuhunna min buyutihinna, msiwaondoe majumbani mwenu, wala yakhrujuna, na wala wao wasiondoke katika majumba mliokaa nayo. Kwa kawaida mke ukiwa umemwacha talaka ya kwanza au talaka ya pili, basi eda anakaa mle mle ndani mwako na anastahiki kupewa huduma zote za kama mke, maana yake utamlisha, utamvesha, yeye inakuwa vyote viko juu yako wewe. Kwa hiyo anakuwa mke, ni ile tu utengano tule ambao uliojitokeza uliomwacha, basi ndio ambayo iliyokuwa imewatenganisha. Ndio maana unaweza ukamrejea kwa maneno na una uwezo wa kumrejea pia kwa vitendo vile vile, lakini hilo liko katika mlango wa mambo ya ndoa. Kwa hiyo kimsingi, kama mtu amemwacha mkewe, let's say kwamba mtu amemwacha mkewe Ijumaa na yule mwanamke ndo kwanza talaka yake ya kwanza au ndo kwanza talaka ya pili anaitoa Ijumaa, amemwacha yule mwanamke, kufika Jumatatu yule mwanamume amefariki au yule mwanamke amefariki, ambaye yupo katika eda ile ya kuachwa, yupo katika eda ile ya kuachwa, na eda ile au talaka ile aliyoachwa ni talaka rejea, basi wanandoa hawa akifariki mmoja watarithiana. Akifariki mume aliyetoa talaka atamrithi yule mke, na pia akifariki mke pia atamrithi, yani mume atamrithi yule mke, na akifariki mume huyu mke atamrithi kumrithi mumewe, na ataendelea kukaa eda ya kufiwa yule mwanamke badala ya kukaa eda ya kuachwa. Hiyo ni sababu ya pili ambayo ipo kisheria ambayo inayopelekea swala zima la urithi. Lakini pia sababu ya tatu ni uwalaa. Uwalaa katika zama zetu hizi inakuwa haipo, yani haya ni mahusiano baina ya mtu na yule aliyekuwa anamiliki kwa njia ya utumwa, utumwa ule wa kisheria ambaye mtu alikuwa anammiliki mtumwa halafu akamwacha huru. Yule mtu aliyeacha huru, kumwacha huru yule mtumwa anakuwa ni walaa kwa yule mtumwa wake. Kwa hiyo itakapobidi kumrithi atakuja kurithi kwa njia ya uwalaa. Hizi ni sababu tatu za kurithi ambazo zinafanya kuungana na nguzo za kurithi pamoja na masharti ya kurithi kulifanya jambo la mirathi iweze kuwa sawa sawa. Baada ya hapo, jambo lingine la msingi, vizuizi vya kurithi. Pamoja na kwamba katika nguzo zile tatu tukasema, katika zile nguzo tatu tukasema awepo anayerithi, na katika masharti ziwepo sababu za huyu mtu kurithi. Aidha sababu itaweza kuwa ni ndoa au sababu ya kuzaliwa au sababu ya uwalaa. Basi ikitokea moja katika haya mambo matatu yapo baina ya yule anayerithi na yule anayerithiwa, basi yule anayerithi hata kama yale masharti juu pale yametajwa, anaingia katika kizuizi cha kuzuiliwa kurithi. Na vitu hivi vitatu vinavyozuia kurithi vinaweza kuwa, cha kwanza ni mauaji. Mtu akimrithi ambaye akimuua ambaye anastahili kumrithi au amesababisha mauaji, basi hawezi kumrithi. Mfano, mtu na baba yake, mtu akamuua baba yake au akasababisha mauaji ya baba yake. Na hapa ni yale mauaji yasiyokuwa ya kisheria. Lakini kwa mfano kama uuaji upo kisheria, upo uuaji wa kisheria. Uuaji wa kisheria ni kwa mfano uuaji wa hadi, kusimamisha hadi. Kwa mfano kadhi ikitokea kwamba labda kahukumu akamhukumu mmoja katika watu wake ambao anastahiki kumrithi, basi yeye pamoja na kwamba amesababisha, lakini ile hadi ipo kisheria, kwa hiyo yeye haingii katika kizuizi hiki. Lakini jambo la pili, tofauti za dini. Uwepo wa tofauti za dini baina ya anayerithi na anayerithiwa. Kwa taratibu za Uislamu, Muislamu hamrithi asiyekuwa Muislamu, na pia asiyekuwa Muislamu hawezi kumrithi mtu ambaye ni Muislamu, hata kama mtu ni mtu na mwanaye, hata kama mtu na mwanaye, basi watu hawa hawawezi kurithi. Yani baba hawezi kumrithi mtoto mwanaye ambaye mwanaye labda ameritadi, au mtoto hawezi kumrithi baba yake kama ikiwa baba yake hayupo katika Uislamu. Lakini pia kitu cha tatu ni mtumwa. Mtumwa kwa kawaida anakuwa harithi. Kwa hiyo haya kwa ufupi ni mambo ambayo tuliona tuyaelezee kwa kwanza kabla ya kuielezea jambo zima la mirathi. Na pale juu tulipozungumzia katika masharti uhai wa anayerithi, uwepo wa uhai anayerithi wakati anayerithiwa anafariki. Hapa kuna kitu ambacho hatukielezea, lakini kifahamike kwamba ikitokea hafahamiki nani ametangulia kufa, basi watu hawa wawili hawawezi kurithiana. Kwa mfano, baba na mwanawe walikuwa wanasafiri, alafu gari kwa bahati ikapata ajali, baba na mama na yule mwanawe wote wakafariki, ikawa hatujui nani ametangulia kufa katika wale watu wawili. Basi tutakapomrithisha baba yule mtoto hatutomrithisha, na pia tutakaporithisha mirathi ya huyu mtoto baba hatomrithi kumrithi mwanawe, kwa sababu hatujui nani alitangulia kufa katika wale wawili. Lakini itakapokuwa tumefahamu aliyetangulia kufa, basi inaeleweka. Kwa hatua, kuna chochote kinachohitajika maelezo kabla ya kuingia katika mfumo mzima wa mirathi, ili turuhusu namna hiyo, Sheikh Saidi, au kama inaonekana tuendelee, basi tuendelee, lakini naomba nirudishe kwanza mic ili kuweza kujua kama kutakuwa na hoja zozote juu ya vipengele hivi tulivyovizungumza.
Jazakallahu khaira Sheikh Suleimani. Sijui wajumbe watasemaje, lakini nilihisi huenda tukisoma kidogo haya uliyoyaeleza yanaweza akafafanuliwa huko, ama tukaboresha maswali yetu tukauliza maswali mazuri zaidi, au tukawa tumeshafahamu na tushindwe kuuliza maswali. Sasa labda sijui tuwasikilize mara moja. Tuendelee na darasa kwanza au tuulize maswali hapo? Mzumbasha. Huwa naanza kumwona Mzumbasha.
Mimi nadhani tuendelee tu na darasa.
Tuendelee na darasa eh?
Ongea.
Haya.
Naam.
Sheikh Suleiman nadhani unmute uendelee, tuendelee na darasa kwanza.
Asante sana. Kwa hiyo tunaendelea na darasa letu, na sasa tunaingia katika warithi wa marehemu. Tunaendelea kuitaja hizi kabla ya kuingia kwenye zile aya zetu. Lengo ni kwamba tutakapofika kwenye aya, basi tutakuwa tuna uelewa mzuri au tumeshafahamu kwa kiasi cha kutosha. Kwa hiyo warithi wa marehemu, kama tulivyozungumza katika nguzo za mirathi, lazima awepo anayerithi, na pia tukataja ziwepo sababu za kurithi, yani na pia yawepo masharti kwa yule ambaye kukidhi vigezo kwa ajili ya kurithi, lakini pia vikakosekana vizuizi vya kurithi, basi warithi kama walivyotajwa katika aya ya 11, 12 na 176 katika sura ya 4, tumewagawa katika makundi mawili. Tumewagawa warithi wanaume na pia warithi wanawake. Baada ya kuwataja hawa warithi, maana yake itafahamika mtu anapofariki, ndugu wanaume alioacha au mahusiano yake na watu walioacha katika wanaume, ili tujue yeye anarithi au harithi, tunaangalia watu hawa 15. Kwa hiyo wanaorithi katika wanaume, kumrithi yule aliyefariki kwa mujibu wa masharti na sababu tulizozitaja hapo juu, kwa wanaume wapo 15 tu, na hii ndiyo kwa ujumla wake, lakini wakati mwingine inatajwa kwa ufupi, wanakuwa wapo 10 kwa sababu wengine wanaingia katika kundi moja. Kwa hiyo wanaorithi katika wanaume, mtu anapofariki akaacha watu wanaorithi, kwa hiyo wanaorithi katika wanaume ni hawa 15. Kwa hiyo wewe, kwa mfano kama mimi nilivyo hivi, amefariki ndugu yangu, amefariki jamaa yangu, najiangalia mie hapa kwa yule aliyefariki katika nipo level gani katika hawa waliotajwa, nipo au sipo? Maanake kama yeyote ambaye hapa hayupo, basi huyo hana mirathi kwa huyo marehemu. Kwa hiyo unapokuwa unataka kushughulikia jambo la mirathi na kujijua kwamba wewe unarithi au haurithi, basi utajiangalia kwamba katika orodha hii upo au haupo. Wanaorithi kwa upande wa wanaume kama nilivyozungumza kwa 15, kuna mtoto wa kiume wa marehemu mwenyewe, lakini pia wengine mjukuu wa kiume aliyezaliwa na mtoto wake wa kiume. Mjukuu wa kiume aliyezaliwa na mtoto wake wa kiume. Mtu anaweza akawa na mjukuu wa kiume, lakini mjukuu wake yule wa kiume amezaliwa na mtoto wake wa kike.
Huyu hayupo hapa. Mjukuu wa kiume aliyezaliwa na mtoto wake wa kiume. Kwa hiyo na kuendelea katika mfumo huo. Kwa hiyo yule mtoto atazaa, yani kila aliyezaliwa na mtoto mwanamume kuna wakati ana uwezo wa kuja kumrithi huyu babu yake, au sijui atakuwa anamuita kwa namna yoyote ile. Mtu mwingine anayerithi katika wanaume ni baba mzazi. Tumezungumza hapa baba mzazi makusudi kwa sababu kuna katika Uswahili tunasema baba, baba mdogo ni baba, baba mkubwa ni baba, lakini hapa tunazungumzia baba mzazi, yani baba mzazi wa marehemu. Na mtu mwingine ni babu mzaa baba, babu mzaa baba. Mtu anaweza akawa na babu, babu mzaa mama, babu mzaa mama haingii katika mirathi. Kwa hiyo babu anaingia katika urithi ni babu mzaa baba na kuendelea. Tunaposema na kuendelea, maana yake ni babu yake baba, babu yake babu, babu yake babu, babu yake babu na kuendelea huko, wote hao wanayo haki ya kuja kurithi. Lakini pia wengine wanaorithi ni kaka wa baba mmoja mama mmoja. Mtu ndugu, tumesema kaka kwa maana ni ndugu wa kiume, ndugu yake wa kiume aliyezaliwa naye baba mmoja mama mmoja, ambaye kwa lugha ya kimirathi anaitwa shaqiq. Huyu anaitwa ndugu shaqiq, ndugu wa baba mmoja mama mmoja. Lakini pia kuna kaka wa baba mmoja tu, huyu anakuwa pia naye ana uwezo wa kuja kurithi, kaka wa baba mmoja tu. Mtu mwingine wa kiume anayo haki ya kurithi ni kaka aliyezaliwa mama mmoja tu, yani kaka mliozaliwa tumbo moja tu, huyo ni katika pia ambao wanaweza kurithi. Mtu mwingine ambaye anaweza kurithi katika wanaume ni mtoto wa kiume aliyezaliwa na kaka yako shaqiq. Mtoto wa kiume aliyezaliwa na kaka shaqiq, yani kaka wa baba mmoja mama mmoja, yani huyo anakuita wewe baba mdogo, kuna wakati anaweza kuja kurithi, kama vile ambavyo mtoto wa kiume aliyezaliwa na kaka wa baba mmoja tu anakuja naye pia anaweza akaja akarithi. Utaona kuna mtoto wa kiume anayezaliwa na kaka wa baba mmoja tu, naye pia ana uwezo wa kuja kurithi. Pia kuna ami. Ami maana yake ni baba mdogo, au tulivyozoea wengi kumuita baba mkubwa au baba mdogo, kutegemea na namna walivyozaliwa, nani ni mkubwa kati ya baba yako na huyo ami ambaye ni tunaposema ami shaqiq, maana yake ni yule ambaye amezaliwa baba mmoja mama mmoja na baba yako. Ndio maana kusema ami shaqiq, ambaye ni shakiki pamoja na baba, yani alizaliwa baba mmoja mama mmoja. Lakini pia ami baba mdogo, bi maana au baba mkubwa ambaye amezaliwa na baba, amezaliwa baba mmoja tu, ambaye amezaliwa baba mmoja tu na baba, huyu pia naye kuna wakati ana uwezo wa kuja kurithi. Mtu mwingine ambaye anaweza kuja kurithi ni mtoto wa kiume wa ami shaqiq. Mtoto wa kiume wa ami shaqiq. Ami shaqiq ni yule ami, ni baba mdogo ambaye amezaliwa baba mmoja mama mmoja na baba. Lakini pia mtoto wa kiume wa ami ambaye aliyozaliwa baba mmoja tu na baba. Na mtu mwingine mwanamume anayerithi ni mume wa marehemu, kama bado tulivyozungumza, huyu kwa mahusiano ya ndoa, kama tulivyozungumza katika sababu za mirathi mojawapo ni ndoa, kwa hiyo mume wa marehemu. Na mtu wa mwisho wa 15 ambaye katika kipindi chetu anakuwa hayupo ni mwanamume aliyeacha huru mtumwa kwa aliyekuwa mtumwa wake, kuna wakati ana uwezo wa kuja kumrithi. Hawa ndio warithi katika upande wa wanaume. Kwa hiyo wewe anapokuwa amefariki marehemu, kujijua kama wewe ni mtu wa kiume kama alivyosaidia bibi au nilivyo mimi au alivyo yote mwingine, yule marehemu aliyofariki unatakiwa ujiangalie katika orodha hii, wewe upo? Yaani wewe unamhitaji yule marehemu, unamuita baba mdogo, unamuita baba mkubwa, unamuita baba mzazi, unamuita babu au unamuita nani? Unajiangalia hapo. Ukijiona haupo, basi unajijua wewe katika mirathi haupo. Kwa upande wa wanawake wanaorithi wapo 10 kwa ujumla wake, lakini ukiwakusanya baadhi yake wanakuwa wako 7. Wanaorithi wanawake ni binti ya marehemu, yani mtoto wa kike wa marehemu akiwa mmoja au zaidi, lakini vile vile mjukuu wa kike aliyezaliwa na mtoto wa kiume. Mjukuu wa kike aliyezaliwa na mtoto wa kiume. Kwa hiyo mjukuu wa kike aliyezaliwa na mtoto wa kike hawezi kuja kurithi. Mjukuu wa kike aliyezaliwa na mtoto wa kike hawezi kuja kurithi. Mjukuu wa kike aliyezaliwa na mtoto wa kiume. Kwa ufupi, mjukuu anayerithi ni yule tu aliyezaliwa na mtoto mwanamume. Mjukuu huyo akiwa mwanamume anakuwa anarithi katika upande wa wanaume, na akiwa mjukuu ni mwanamke anakuwa ni warithi katika upande wa wanawake. Wengine wanaorithi ni mama mzazi, kama tulivyozungumza. Mama mzazi, kuna mama mdogo, kuna mama mkubwa. Tunamzungumza mama mzazi, yani mama mzazi wa marehemu. Na mtu mwingine bibi mzaa mama, na kuendelea. Tunaposema bibi mzaa mama na kuendelea, tunaposema na kuendelea, maana yake tunaposema bibi mzaa, mara moja, kuna mtu hapa anasema anashindwa kuingia.
Sheikh Suleiman, mtumie linki hii isije ikawa anaingia kwenye linki kongwe hiyo.
Ndo nimemtumia hii. Ndio maana yake alikuwa anatumia ile zamani. Mama mzazi, bibi mzaa mama na kuendelea. Bibi mzaa mama maana yake bibi yake mama, bibi yake bibi, bibi yake bibi pia anaingia hapa. Hapa pia mtu mwingine katika wanaorithi upande wa kina mama ni bibi mzaa baba. Bibi mzaa baba. Utaona kule kwa upande wa babu kuna babu mzaa baba tu, babu mzaa mama haingii. Lakini huku tunaona kuna bibi mzaa mama anaingia na pia bibi mzaa baba anaingia. Kwa hiyo bibi mzaa baba kuna wakati anakuja kurithi na bibi mzaa babu pia kuna wakati anakuja kurithi vile vile. Na kuna wakati kwa mfano bibi mzaa baba anaweza kurithi alafu babu mzaa baba akakosa. Nategemea kwa mfano kama baba mzazi yupo, marehemu ameacha baba mzazi, ameacha na babu, ameacha baba mzazi, ameacha babu mzaa baba, ameacha na bibi mzaa baba, lakini marehemu kwa bahati hajaacha mama, basi bibi mzaa baba utaona anarithi na babu mzaa baba harithi, kwa sababu babu mzaa baba amezuiliwa na baba wa marehemu. Kwa hiyo bibi mzaa baba anaingia, lakini pia bibi mzaa babu anaingia na kuendelea katika mfumo wa namna hiyo. Pia katika wanaurithi upande wa kina mama ni dada shaqiq. Shaqiq kama tulivyozungumza ni dada aliyezaliwa baba mmoja mama mmoja na marehemu. Lakini pia dada wa baba mmoja tu anaingia katika mirathi, na pia dada wa mama mmoja tu naye pia anaingia katika mirathi. Katika wanawake pia mke wa marehemu kama nilivyozungumza katika mahusiano ya mirathi yupo ya ndoa, mke pia ana uwezo wa kurithi. Na mwisho kabisa ni mwanamke aliyemwacha huru mtumwa kwa kipindi au pale ambapo ikitokea mashambulizi au ikitokea vita halali baina ya Waislamu ya kisheria inayotambulika kisheria, basi mwanamke akiwa anamiliki mtumwa akamwacha huru ule mtumwa, basi kuna wakati ana uwezo wa kuja kumrithi yule mtumwa wake. Kwa hiyo upande wa wanaorithi kwa wanaume ni hao, na upande wa wanaorithi kwa wanawake ni hao. Kwa hiyo unaweza ukajiangalia tu hapa, je, wewe upo kama amekufa jamaa yenu? Na kuna watu mnaweza mkawa mpo katika level moja, lakini wa upande wa wanawake anaweza asiende kurithi, upande wa wanaume anaweza karithi. Kwa mfano, unaweza ukaona watoto wa ami, au tuchukulie ami. Ami ni baba mdogo. Sasa baba mdogo anarithi. Baba mdogo ni ndugu yake baba au ni kaka yake baba. Baba mdogo utaona yeye anakuja kurithi, lakini ndugu yake baba wa kike haji kurithi. Ndugu yake baba wa kike ambaye ni shangazi, unaona haji kurithi, pamoja na wale ni baba mmoja mama mmoja. Kwa hiyo utaona kwamba mtu anamrithi baba mdogo, anamrithi mwanaye mtoto wa kaka yake, lakini shangazi hamrithi mtoto wa kaka yake. Haya mambo yanajitokeza vile vile, kwa hiyo inabidi yafahamike vile vile. Kwa hiyo kwa ufupi, hao ndio wanaorithi. Sasa tumeona hapo kuna watu 15 kwa upande wa wanaume wanaorithi, lakini pia tumeona kuna watu 10 kwa wanawake wanaorithi. Kwa hiyo tunasema yeyote katika ndugu ambaye hayupo katika orodha hiyo, mtu huyo hayupo katika mirathi, huyo mtu anaitwa dhul arhami, na kuna utaratibu wao maalumu wa kuja kurithi pale inapobidi, na hiyo ni pale ikitokea warithi halisi hawapo au tuliowataja na hakuna baitul mali, basi au hakuna warithi, kama nchi zetu tuseme hakuna warithi hao waliotajwa, basi hao wasiotajwa hapo ndo watakuja. Mfano mjomba, mama mdogo, mjukuu aliyezaliwa na mtoto wa kike, kama alivyosema shangazi, watoto wa kike wa kaka na kadhalika. Utaona hao wote wanakuwa wao ni dhul arham, wao hawana urithi wa kumrithi yule marehemu, isipokuwa kwa lugha nyepesi tunaweza tukasema wanakuja tu kuchukua mali ya jamaa yao, ingawa katika mfumo maalum ambao umeandaliwa au wanachuoni wameuandaa mfumo maalum wa hawa dhul arhami kuja kuchukua mali ya jamaa yao, lakini kimsingi sio kwamba wanakuja kurithi. Kwa mfano mtu amekufa, hajaacha baba, hajaacha mama, hajaacha nani, hajaacha nani, ameacha mjomba tu. Ameacha mjomba ambaye alikuwa ni baba mmoja mama mmoja na mama yake. Huyo ndo jamaa yake pekee aliyekuwepo, labda na binamu zake watoto wa huyu mjomba. Basi hapo huyu mjomba anaweza kuja kuchukua mali ya huyu jamaa yake, si kwamba anakuja kurithi, ingawa kuna mfumo wa kurithi huyu mjomba namna ambavyo ulivyokuwa umeandaliwa. Hiyo ni tanbihi ya kwanza ambayo inabidi kifahamike. Lakini pia ikitokea mtu anaweza kufariki alafu hao waliotajwa wote wapo katika mtiririko, wanaume wale wote pengine wapo au wanawake wote wapo. Inatokea hivi katika baadhi ya jamii, pengine baba yupo, babu yupo, marehemu ameacha watoto, marehemu ameacha wajukuu wa kiume waliozaliwa na mtoto wa kiume, marehemu ameacha wajukuu wa kike waliozaliwa na mtoto wa kike, ameacha watoto wake wa kike, ameacha mama, ameacha baba, bibi mzaa mama yupo, bibi mzaa baba yupo, babu mzaa baba yupo, na baba yake mzazi yupo, na kadhalika na kadhalika. Warithi wale karibu wote wapo, kaka wa baba mmoja mama mmoja wapo, kaka wa baba mmoja tu wapo, kaka wa mama mmoja tu wapo, na dada hivyo hivyo wa baba mmoja mama mmoja wapo. Basi warithi wanaorithi wanakuwa ni watano tu katika makundi yote hayo. Kwanza ni baba, alafu mama, alafu mume, mke. Si kwa maana kwamba inakwenda katika level, yani maana yake hawa warithi hawa watano hakuna namna yoyote watakapokuwepo wakaziwiwa, isipokuwa kiziwizi cha kisheria kile tulivyotaja, aidha ni kutofautiana dini au mmoja kumuua mwenzie au kukawa kuna ishu ya utumwa, tuseme kama hivyo. Lakini vinginevyo katika hali ya kawaida hawa hawaziwiliwi na mtu yoyote wa kuwaziwia wasiweze kurithi kwa namna ile ambayo inavyokuwa inatakiwa. Kwa hiyo hapa hiyo ni jambo lingine. Baada ya kuelezea hivyo, zile aya ya 11, aya ya 12 na aya 176 imetaja mafungu au imetaja namna ya warithi wanavyorithi. Kwa hiyo imetaja mafungu ya mirathi. Kwa hiyo mafungu ya mirathi yaliyotajwa katika Qur'ani yako mafungu sita kama ambavyo tulivyozungumza. Kuna fungu linaitwa nusu ambayo ni moja ya mbili, yani mali inagawiwa mafungu mawili, moja linaitwa nusu na lingine nusu. Kuna fungu linaitwa robo. Kwa hiyo katika hao warithi, katika wale watu 15 katika wanaume na katika watu 10 katika wanawake, pengine anaweza akarithi nusu au akarithi robo. Kuna fungu linaitwa thumni ambayo ni moja ya nane. Kuna fungu linaitwa theluthi mbili ambayo ni mbili ya tatu. Kuna fungu linaitwa theluthi ambayo ni moja ya tatu, na kuna fungu linaitwa moja ya sita ambayo inaitwa sudusi. Kwa hiyo utaona katika wale warithi wote basi watazinguka katika moja katika mafungu haya kwa wale wanaorithi kwa njia ya mafungu. Ama kuna fungu linaitwa thuluthul baqi. Fungu hili thuluthul baqi limethibiti kwa jitihada ya Saidina Umar radhiyallahu anhu, ambalo limekubaliwa na watu waliokuwa nao tangu kipindi kile Saidina Umar radhiyallahu anhu na masahaba na wanachuoni wote waliofuata mpaka hivi sasa, linaitwa thuluthul baqi. Fungu hili la thuluthul baqi tutalielezea ni mirathi ya namna ya mtu amekufa ameacha watu watatu tu ndo warithi wake. Hapo ndipo kuna kitu kinaitwa thuluthul baqi, ingawa pia thuluthul baqi inaingia katika mirathi ya babu, kuna wakati inakuwa inaingia. Kwa hiyo aina za mirathi. Baada ya hapo, aya zile zilizoeleza katika aya ya 11, aya ya 12 na aya 176 zimeelezea namna mbili za mirathi, yaani wale watu 15 wanaume na wale watu 10 wanawake, namna wanavyorithi. Kwa hiyo imeeleza namna ya mirathi. Ipo mirathi kwa njia ya mafungu, yaani mafungu hayo tuliyoyataja hapo, mafungu aidha moja ya sita au moja ya nne au moja ya nane na kadhalika, kama tulivyoyataja hapo juu. Wapo wanaorithi kwa njia ya mafungu, yaani maana yake Qur'ani imetaja au Mtume swalla sallam ameelekeza kwamba huyu atarithi fungu hili. Kwa hiyo yule ambaye limetajwa fungu lake katika Qur'ani, kama vile aya 11 ilivyosema kwamba ikiwa anayerithi ni binti mmoja tu, marehemu cha binti mmoja, basi fungu lake falaha nisfu, fungu lake ni nusu. Au wa in kanat fawqa ithnatayn, wakiwa mabinti zaidi ya wawili, mtu ameacha watoto wa kike tu lakini zaidi ya wawili, basi fungu lao linakuwa thuluthani, yani ni theluthi mbili. Kwa hiyo hawa ni watu ambao mafungu yao au hisa yao ya kurithi imetajwa kwamba wewe unarithi na utarithi nusu au utarithi robo au utarithi hiki.
Kwa mfano kama ilivyotajwa mume, atarithi nusu ikiwa marehemu mkewe hajaacha watoto, au atarithi robo ikiwa marehemu mkewe ameacha watoto. Kwa hiyo ametajwa anarithi, lakini na fungu lake analotakiwa kurithi limetajwa, yani na hisa yake aliyotakiwa kurithi imetajwa. Inakuwa hivyo, hawa wanaitwa wanarithi, wanarithi kwa njia ya mafungu. Lakini wapo watu wengine wanarithi, kundi la pili wanarithi kwa njia ya uwaswaba. Hawa wametajwa tu wanarithi, lakini hajatajwa anarithi fungu vipi. Kwa mfano kama watoto wa kiume, Allah ametaja tu kwamba yusikum fi auladikum lidhakari mithlu hadhi lunthayaini. Haijazungumza aya hawa watoto wa kiume wanarithi nini, robo, nusu, theluthi, theluthi mbili au ngapi, haijataja aya, lakini imeelekeza kwamba wao wanarithi. Kwa hiyo hawa wanarithi kwa njia ya uwaswaba. Kwa hiyo kwa muktadha huo, kuna watu wanaorithi kwa njia ya mafungu na kuna watu wanaorithi kwa njia ya uwaswaba. Watu wanaorithi kwa njia ya mafungu wapo 10. Hapa tumewakusanya tu, wanaweza kuwa wanawake, wanaweza kuwa wanaume, tumewakusanya tu katika grupu lile, watu 15 wanaume na watu 10 na watu 10 wanawake. Basi wale wanaorithi kwa njia ya mafungu ni hawa tu wametajwa. Kwanza ni baba kama nilivyozungumza, baba mzazi, babu, maana yake babu mzaa baba na kuendelea, mama mzazi kama tulivyozungumza, bibi, bibi mzaa mama au bibi mzaa baba, mume wa marehemu kama tulivyozungumza, mke wa marehemu kama tulivyozungumza, binti ya marehemu, binti anaweza kuwa mmoja au wakawa wako zaidi, lakini pia wajukuu wa kike waliozaliwa na mtoto wa kiume kama nilivyozungumza, wajukuu wa kike waliozaliwa na mtoto wa kiume wao pia wanarithi kwa njia ya mafungu. Tutakuja kuona fungu lake ni lipi kama tutavyokuja kuona fungu la baba ni lipi. Lakini pia dada wa shakiku, tunapozungumza dada wa shakiku maana yake ni dada aliyezaliwa baba mmoja mama mmoja, na pia dada wa mama mmoja tu, yaani dada wa baba mmoja tu. Tumewazungumza hivi dada kwa magurupu mawili tu tukaweka hapa, sababu dada wa baba mmoja tu au dada wa baba mmoja mama mmoja. Upande wa ndugu wa kwa mama, upande wa ndugu hapa tumetaja dada, unaona kaka hayupo hapa, kaka shakiku hayupo hapa, wala kaka wa baba mmoja hayupo. Ndio maana tukawa tumespecify ni dada shakiku, yani dada wa baba mmoja mama mmoja, au dada aliyezaliwa baba mmoja tu na marehemu kaka yake. Lakini upande wa ndugu wa kwa mama, huyu ndugu anaweza kuwa ni kaka au anaweza kuwa ni dada. Kwa hiyo huyu ndugu anaweza kuwa wa kike au wa kiume, huyu naye pia anarithi. Mfano mtu amekufa, katika warithi wake ameacha ndugu wa mama mmoja tu, lakini ndugu yake yenyewe wa mama mmoja anaweza kuwa kaka yake au anaweza kuwa dada yake. Basi huyo mirathi yake imetajwa kwa njia ya mafungu, na kama tutakuwa walisikia vizuri ni aya ya 12. Kama tulivyozungumza, kuna njia za mirathi ziko za namna mbili, kuna wanaorithi kwa njia ya mafungu na kuna wanaorithi kwa njia ya uwaswaba. Kwa hiyo wale wanaorithi kwa njia ya uwaswaba ni hawa wapo 14 kwa kadiri ambavyo tulivyojaribu kuwakumbuka. Kuna mtoto wa kiume kama nilivyozungumza, watoto wa kiume halijatajwa fungu lao, wametajwa wanarithi, lakini haijatajwa wanarithi nini, nusu, robo au nini. Kwa hiyo wao wanarithi fungu, yani maana yake wanakuja kurithi kwa uwaswaba. Kurithi kwa uwaswaba maana yake nini? Yeyote anayerithi kwa uwaswaba ana mambo mawili. La kwanza, inawezekana wapo warithi wengine ambao wanarithi kwa njia ya mafungu, na inawezekana mrithi ni yeye tu au ni maswaba wao tu hapo. Basi mrithi kwa njia ya uwaswaba anakuja mirathi yake ikiwa yuko peke yake, anachukua mali yote, hata kama yuko mmoja tu, na wakiwa wako watatu au wanne kama kaka au watoto wa kiume tu. Yani marehemu kwa mfano amekufa ameacha watoto wa kiume tu, basi hajaacha baba, hajaacha mama, hajaacha watoto wa kike, hajaacha nini, basi mirathi yake wale watoto wake wa kiume watagawana sawa sawa, na hayachukui fungu kusema labda huyu achukue robo, huyu nusu au hivi, haiko katika namna hiyo. Tofauti na kama lau wale watoto wangekuwa wa kike, fungu lao kama wako watatu wanne lingekuwa ni 2 ya 3, na kama angekuwa mmoja ingekuwa ni nusu. Na pia wajukuu wa kiume waliozaliwa na mtoto wa kiume na kuendelea, hao pia wanakuwa kama vile watoto wa kiume wa marehemu. Baba, ingawa baba ana namna mbili, kuna wakati anaweza akarithi, tutaona kule kwenye mafungu baba yupo, lakini kuna wakati pia baba anaweza kuwa kama aswaba. Tutakuja kumuona mazingira gani baba anarithi fungu tu, mazingira gani baba anarithi aswaba tu, na mazingira gani baba anarithi kama aswaba na anaweza akarithi kwa njia ya fungu vile vile. Mtu mwingine anayerithi kwa njia ya uaswaba ni babu. Pia kama utaona kule juu babu, tulimuona kule babu yupo katika mafungu vile vile. Lakini pia mtu mwingine kaka shakiku, kaka wa baba mmoja mama mmoja, kama vile ambavyo yupo kaka wa baba mmoja tu. Pia mtoto wa kaka wa baba mmoja tu, Kama vile ambavyo pia yupo mtoto wa kaka wa shaqiq, hawa pia nao wanarithi kwa njia ya uaswaba, yani hakuna fungu lao wanaorithi. Lakini pia ami shaqiq, ami shaqiq ni ami ambaye amezaliwa baba mmoja mama mmoja na baba, na pia ami waliozaliwa baba mmoja tuna baba, na pia mtoto wa ami shaqiq kama tulivyoeleza hapo juu, na mtoto wa ami aliyezaliwa baba mmoja tu na baba. Pia hawa wa 13 na 14 kama nilivyozungumza kwa kipindi chetu wanakuwa wapo mwanamume aliyeacha huru mtumwa yule kumrithi mtumwa wake, na mwanamke aliyeacha huru mtumwa kumrithi yule mtumwa wake. Hawa ndio wale wanaorithi kwa njia ya uaswaba. Baada ya hapo sasa tunaingia kuielezea mirathi kama ilivyo. Sasa kama tulivyozungumza, tutazielezea kwa sababu ya muda wetu, tutaongeza dakika 10, maanake muda nao umekwenda sana sasa hivi na nusu. Tutaongeza dakika 10 kuainisha hizi mirathi namna zilivyo, alafu hizi aya zetu Mwenyezi Mungu akijalia tutakuja kuzisoma wiki ijayo, tukitegemea itakuwa watu wameshafahamu na wameshapata picha ya yale yaliyoelezwa kwenye aya. Maana hii tumezitoa kwenye hizi aya kama ambavyo wanachuoni walivyoziandika. Kwa hiyo yote yale kwenye aya ya 11, aya ya 12 na aya ya 176 pamoja na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio tumeziainisha hapa kuanzia katika kislaidi hiki hapa. Kwa hiyo mirathi ya kwanza, mirathi ya mama, wiki iliyopita tulizungumza lakini ndio haikusikika vizuri. Mama ana namna tatu za kurithi. Kuna wakati mama anarithi 1 ya 6. Ili mama arithi 1 ya 6 lazima tunazingatia vitu vifuatavyo, uwepo wa vitu vifuatavyo. Mama ndo atarithi 1 ya 6, na hii ni aya ile ya 11 kama ambavyo ilivyozungumza mama, waliabawaihi likulli wahidi minhum as-sudusu in kana lahu walad. Kwa hiyo mama anarithi 1 ya 6 kwa maana akiwa marehemu ameacha mtoto, mtoto huyu marehemu wa kumzaa yeye mwenyewe au mara ya pili mjukuu aliyezaliwa na mtoto mwanamume. Mjukuu huyu anaweza kuwa mjukuu wa kike au mjukuu huyu anaweza kuwa wa kiume, lakini aliyezaliwa na mtoto wake mwanamume. Na pia mtoto huyu aliyeacha yeye marehemu mwanawe anaweza kuwa ni mtoto wa kike au anaweza kuwa ni mtoto wa kiume vile vile. Basi mama fungu lake ni 1 ya 6. Lakini pia mama atarithi 1 ya 6 ikiwa marehemu mwanawe ameacha ndugu wawili au zaidi. Fa in kana lahu ikhwatu, ile ile aya ya 11 Allah anasema fa in kana lahu ikhwatun fali ummihi sudus, ikiwa mwanawe ameacha ndugu, yani ndugu zaidi ya mmoja, basi yani wawili au zaidi, basi mama fungu lake litakuwa ni 1 ya 6. Hii ni hali ya kwanza ya mama kurithi 1 ya 6. Kwa hiyo mama anapomrithi mwanawe, tutajua mama anarithi fungu gani kwa kuangalia vigezo hivi. 1 ya 6. Mama anarithi 1 ya 6. Kwa nini anarithi 1 ya 6? Ameacha mwana marehemu, ameacha mtoto, au marehemu hajaacha mtoto lakini ameacha mjukuu aliyezaliwa na mtoto wa kiume. Marehemu hajaacha mtoto wala mjukuu aliyezaliwa na mtoto wa kiume, lakini marehemu ameacha ndugu. Kuna ndugu yake wa mama mmoja, yupo ndugu yake wa baba mmoja, yupo na ndugu yake wa baba mmoja, mama mmoja. Ana ndugu watatu hao ukiangalia, au ndugu wa mama mmoja tu wako wawili, au ndugu wa baba mmoja tu wako wawili, au ndugu wa baba mmoja mama mmoja wako wawili, basi mama fungu lake linakuwa ni 1 ya 6. Lakini pia mazingira ya pili, mama anarithi 1 ya 3. Mama anarithi 1 ya 3 ikiwa warithi ni wawili tu, warithi ni baba na mama tu. Ikiwa Mwenyezi Mungu anasema wawarithahu abawahu fali ummihi thuluth, ikiwa mama na baba ndo wanarithi, ikiwa marehemu hakuna anayerithi isipokuwa anayerithi ni wale wazee wake tu, basi fungu lake mama litakuwa ni 1 ya 3. Fa in lam yakun lahu waladu wawarithahu abawahu, ikiwa marehemu hajaacha watoto. Condition hapa kama nilivyoona hapo juu, unaona hapo tukisema ikiwa marehemu hakuacha waliotajwa hapo juu, maana yake nini? Marehemu hakuacha watoto, marehemu hakuacha wajukuu waliozaliwa na mtoto mwanamume, wala marehemu hajaacha ndugu wawili au zaidi, basi mama fungu lake litakuwa ni 1 ya 3. Lakini pia kuna masala ya thuluthul baqi kama nilivyoeleza, masala haya yalijitokeza wakati wa Saidina Umar radhiallahu anhu. Masala haya yako mawili tu na nguzo zake ziko tatu. Wanachuoni wanasema nguzo zake ziko tatu, kwamba aidha marehemu ameacha baba, ameacha mama na ameacha mke. Hili swala la kwanza. Swala la pili, marehemu ameacha baba, ameacha mama, ameacha mume. Kwa hiyo ile la kwanza, ikiwa aliyefariki ni mke, kwa hiyo aliyefariki ni mume, basi marehemu atakuwa ameacha baba, mama na mke. Unaona warithi ni watatu tu hao, ni baba, mama na Mke, hakuna warithi wengine hapo wanaoingia. Au kipengele B, warithi ni watatu vile, ni baba, mama na mume. Maana yake kipengele B aliyefariki ni mke. Kwa hiyo warithi ni hao. Kwa hiyo tunaposema thuluthil baqi nini? Maana yake atachukua mke katika ile hali ya kwanza, atachukua mke fungu lake, ambalo fungu lake hapa mke litakuwa robo, atachukua anaondoka. Kinachosalia baada ya kutoka fungu la mke kinagaiwa mafungu matatu, ndio tunaita thuluthil baqi. Theluthi moja anachukua nani? Anachukua mama. Theluthi moja, alafu kilichosalia atakuja kuchukua baba. Pengine tutakuja kuiona kwenye hesabu namna ilivyo. Au ikiwa marehemu aliyokufa ameacha, amefariki mwanamke, ameacha mume, basi mume atachukua fungu lake ambalo fungu la mume ni nusu. Kwa mume akishachukua fungu lake ni nusu, kilichosalia kitagaiwa mafungu matatu. Katika yale mafungu matatu, fungu moja ndio atarithi mama. Ndio maana ya thuluthil baqi. Tofauti ya thuluthil baqi na ile thuluthi ya kawaida, thuluthi ya kawaida ni thuluthi ya mali yote. Thuluthil baqi ni theluthi baada ya kutoka fungu la mke au baada ya kutoka fungu la mume. Hii ndio inaitwa thuluthil baqi. Kwa hiyo hii ndio mirathi ya mama. Baada ya hapo tunaingia kwenye mirathi ya baba. Mirathi ya baba nayo ina namna tatu. Namna ya kwanza, baba atarithi 1/6, yani sudusi, ikiwa marehemu ameacha, unaona marehemu ameacha mtoto wa kike, ameacha mtoto wake mwenyewe, sio mtoto wa kike, mtoto yoyote, awe wa kike au wa kiume, basi fungu la baba ni 1/6. Hiyo namna ya kwanza. Namna ya pili, ameacha mjukuu aliyezaliwa na mtoto mwanamume, baba fungu lake ni 1/6. Ikiwa marehemu hakuacha mtoto aliye hapo juu, A na B hawapo, basi baba atakuja kurithi kama aswaba. Hapa baba yuko peke yake au wapo warithi wengine au yuko baba na mama, basi hivyo. Na ndio maana pale mama anapokuja kuchukua 1/3, baba anakuja kuchukua kilichosalia, maana yake anakuja kuchukua ya 2/3. Lakini hatusemi baba anachukua fungu 2/3, mirathi ya baba ni 2/3. Baba anakuja kuchukua kilichosalia baada ya fungu la mama na baada ya hatua mafungu, na fungu pale lipo moja tu la mama. Ndio maana pale akasema fa in lam yakul lahu walad warithahu abawahu fali ummihi thuluth. Lakini pia baba kuna wakati atakuja kurithi kama fungu na kurithi kama aswaba vile vile. Wakati huo huo anaingia mara mbili, maana yake anakuja kurithi fungu 1/6, alafu anakaa pembeni aondoke. Na pia atakuja anasubiri kilichosalia kama kitakuwepo, yani hapa atakuja kuchukua kama aswaba. Na hii ni mazingira pale ambapo itakuwa marehemu mwanawe ameacha watoto wa kike tu au ameacha wajukuu wa kike tu waliozaliwa na mtoto wa kiume. Kama pale juu unaona tumesema watoto, ameacha mtoto, lakini ili baba pale achukue fungu lile 1/6 tu, lazima wawe wapo watoto wa kiume, au kuna wakati wapo watoto wa kike tu, lakini mafungu na watu wengine wa mafungu wamemaliza mafungu, basi baba hapo tena harudi tena. Lakini ikitokea, kwa hiyo marehemu ameacha watoto wa kike tu, ameacha na baba, huyu baba ana namna mbili za kuingia. Kwanza anakuwa na watu wa mafungu, anachukua 1/6, alafu anakaa mlangoni anasubiria kuna kitachosalia baada ya watu wengine wa mafungu kuchukua. Kama kipo kilichosalia, baba atakuja kukimaliza. Kama hakuna kilichosalia, basi tena hapo baba atakuwa arudi tena. Tunaenda haraka kwa haraka haraka. Mirathi ya mke kama nilivyozungumza, mirathi ya mke iko namna mbili tu. Mke anaweza kurithi robo. Hii ni aya ya 12. Robo ikiwa marehemu mumewe hakuacha mtoto au hakuacha mjukuu aliyezaliwa na mtoto wa kiume. Mtoto huyu amezaa naye yeye au amezaa sehemu nyingine, muda wa kuwa ni mtoto aliyezaliwa katika mfumo wa ndoa ya kisheria. Au mke atarithi thumni ikiwa marehemu mumewe ameacha mtoto au ameacha mjukuu aliyezaliwa na mtoto wa kiume. Hapa itakuwa nimefanya kinyume chake. Hii namba 2 itakiwa ndio ikae pale namba 1, na ile namba 1 inatakiwa ije namba 4 hapo. Kwa hiyo tutairekebisha, alafu tutakaposhare tutairekebisha. Yaani thumni ni pale ambapo marehemu ameacha watoto au ameacha wajukuu na atapata robo ikiwa marehemu hajaacha hapo watoto tajwa juu. Nadhani hapo ilikuwa katika kufukuzana na muda, ndio maana ikawa imepinduka hapo. Tutaiweka sawa inshallah. Mirathi ya mume Pia napo kama tulivyozungumza, tumepindua hapa, nusu ilibidi ikae hapa chini na robo ikae pale juu, nusu ikae hapa chini. Kwa maana akiwa ameacha mtoto marehemu mume atarithi robo, au ameacha wajukuu waliozaliwa na mtoto wa kiume, marehemu pia atarithi robo na atarithi nusu ikiwa hakuacha watoto au hakuacha wajukuu waliozaliwa na mtoto mwanamume. Tutakuja mirathi ya watoto wa kike kwa haraka haraka, tuna dakika kama 5 tu. Mirathi ya watoto wa kike, akiwa anayerithi ni binti peke yake, aya ya 11 atarithi nusu, na wakiwa wako wawili au zaidi watarithi 2/3, watagawana hiyo 2/3. Na kama nilivyozungumza, mirathi hii kwa watoto wa kike ni pale tu itakapokuwa marehemu ameacha watoto wa kike tu, aidha ameacha mtoto mmoja wa kike tu au ameacha watoto wawili au zaidi wa kike. Ikiwa ameacha watoto mchanganyiko wapo wa kiume na wa kike, basi hao watoto wa kike tena hatutozingatia nusu wala hatutozingatia 2/3, badala yake watagawana 1 kwa 2, yani wao wanapata mara moja wakati kaka zao wanapata mara mbili ya fungu ya ile mali iliyoachwa, baada ya watu wa mafungu kuchukua, kama wapo watu wengine wa mafungu au kama wapo watoto watupu, maana yake ndio watagawana wao kwa wao. Mirathi ya watoto wa kiume kama tulivyozungumza katika aya ya 11 haikutajwa, kwa hiyo wao hawana fungu, wanarithi kama maaswaba, na kama wanarithi kama maaswaba, basi wao akiwa yuko mmoja tu anachukua mali yote, na au wakiwa wako zaidi ya mmoja watagawana ile mali, na ikiwa wapo watu wa mafungu watachukua watu wa mafungu. Tukataja hapa watu wa mafungu wenyewe ni mama, baba, mke au mume. Basi watachukua watu wa mafungu mafungu yao, alafu kitachosalia watagawana wao watoto wa kiume wao maana yake hawana mafungu. Mirathi ya ndugu wa mama mmoja tu, aya ya 12, akiwa mmoja tu atarithi 1/6 pale anapobidi kurithi, na wakiwa wako wawili au zaidi atarithi 1/3, na watashirikiana hiyo 1/3. Na warithi hawa kwa ndugu wa kwa mama tu, awe ni mwanamke awe ni mwanamume, mirathi yao ndio hiyo. Akiwa mmoja ni 1/6, wakiwa wawili au zaidi ni 1/3, na wakiwa wako labda wapo wanaume na wanawake, basi hiyo 1/3 fahum shurakau fi thuluthi, watashirikiana sawa sawa, sio wanaume achukue mara mbili ya mwanamke hapa. Ndugu wa kwa mama wanagawana sawa sawa ile 1/3 fungu lililoachwa na kaka yao. Na mirathi ya dada shaqiq au dada wa baba mmoja tu, maana wa mama mmoja tu ndo tumeielezea kule. Kwa hiyo dada shaqiq au dada wa baba mmoja tu ni akiwa mmoja tu anarithi nusu, na wakiwa wawili au zaidi wanarithi 2/3. Na urithi wao huu watarithi pale tu itakavyokuwa wako wao dada peke yao, lakini wakiwa wapo dada na kaka zao, basi wao watagawana 1 kwa 2, yani mara kaka zao watapata mara mbili ya fungu wanalopata wao. Nadhani tunamalizia hapa mirathi ya kaka shaqiq. Kaka shaqiq kama ilivyo kwa ndugu, yani watoto wa marehemu wa kiume tu, wao hawana fungu, yani wao wanarithi kwa njia ya uwasaba. Kaka shaqiq, ami, watoto wa kaka shaqiq, watoto wa ami, watoto wote wale waliosalia, utaratibu wao wa mirathi yao ni wao wanarithi kwa njia ya uwasaba. Kwa hiyo wanakuja kuchukua kilichosalia baada ya watu wa mafungu, na kama wako wao tu basi watachukua mali yote. Kwa ufupi, hii ndio muhtasari. Imetuchukulia muda, nilikuwa sikufikiria kama ingeweza kutuchukulia muda huu, lakini tuliona tuilete ili watu waweze kupata sura na kuweza kuielewa, na wale wanaonakili wakaweza kunakili kama watakuwa wako waliopatikana. Nadhani niishie hapo, nirudishe kama kuna maswali yoyote. Na sasa tutakuja kusoma aya yetu ya 11, 12 na 176 Mwenyezi Mungu akijalia wiki ijayo. Sasa watu watauliza maswali kwa mujibu wa hii presentation, tutashare, sijui namna gani nzuri itakayokuwa ya kushare baada ya kuiweka sawa pale tulipokuwa na mahera kidogo kidogo, ili tutakapokuja kuzisoma zile aya zote ndio zina reflect hii presentation yote. Kwa uchache wa hayo, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Suleiman, jazakallahu khair. Na mimi tumefaidi vya kutosha, na kwa kweli muda umetuendea sana sana sana. Sijui wadau watashauri vipi kama kutakuwa na maswala ya ziada, lakini kama tutakuwa na subira tukifanya kuwa tutumie presentation sahihi, tuipitie, Ili darasa lijalo, hata kama tutauliza maswala muda mrefu zaidi, nadhani tutakuwa tunauliza maswala tukiwa more informed kuliko tukiuliza maswala sasa hivi alafu baadaye ndio nani. Lakini nawaachia mwenye swali ruksa.
Sheikh Saidi, mimi nina swali dogo tu, yani maswali mengine yatafuata siku zijazo. Mtu ambaye ameacha watoto wa kike watupu lakini hana warithi wengine, kwa maana ya hakuna baba, mama, hakuna mjukuu kama aliyetaja wa kiume, na wale mafungu ni 2/3 only, ile moja ya tatu inaenda wapi?
Naam. Sawa sawa. Kuna kwanza wao fungu lao wanaorithi ni 2 ya 3, lakini kuna ile 1 ya 3 inayosalia. Sasa hapa ndo kuna vitu viwili vinavyoangaliwa. Kuna masala yanaitwa, tutakuja kuona huko mbele, tutakuja kuona kuna masala yanaitwa radi, kurudishwa mali ambayo haijaisha, kurudishwa kwa warithi. Warithi hawa wote wanastahiki kurudishiwa pale ambapo itakapokuwa hakuna maaswaba. Maana yake hapo imesalia kwa sababu maaswaba hakuna. Kwa hiyo itarudi kwa wale mabinti. Kwa ufupi, watachukua mali yote wale mabinti, sio kwamba watachukua 2 ya 3, isipokuwa tu kuna namna ambayo itakavyokuwa inagaiwa, lakini kimsingi inakuwa ni mali yote. Ila sasa kwanza tunasema tunawapa fungu lao 2 ya 3. Sasa tunaangalia, je, kuna watu wengine au hakuna? Kama hamna watu wengine wa kurithi, warithi wenyewe ndio hao waliokuwepo, basi ile mali watagaiwa wao wote mabinti yote, mali yote watagaiwa wao mabinti. Na hata kama yuko mbinti mmoja tu, fungu lake kisheria ni nusu. Lakini kwa bahati marehemu mzee wake hana warithi wengine, yani hana kaka, hana baba, hana mke, hana mume, hana chochote, ndio yupo yeye tu katika warithi, labda yupo na mama zake wadogo au na shangazi zake ambao hawezi kuja, basi ile nusu nyingine pia inarudi kwake yeye, na atachukua, kwa ufupi, atachukua mali yote, itakuwa ya kwake yeye yule mtoto wa kike. Kwa hiyo tunakuwa hatuhangaiki tena hapo kufanya calculation zozote, mali yote anapewa yule binti mmoja tu, badala ya kusema yeye fungu lake nusu tu, atakuwa fungu lake nusu tu. Tunaangalia wapo warithi wengine wakuja kuchukua kile kilichosalia katika hao tuliowaorodhesha hapo. Kama hamna, basi yote atachukua yeye yule binti au wale mabinti kama hivyo. Wallahu a'lam.
Na hapo hapo kama ikiwa anao makaka, wale kaka ndio wanagawana hiyo 1/3 au?
Kilichosalia kile ndo watakuwa wale kaka watakuwa wanayo haki ya kuja kuchukua na kugawana kwa mujibu wa idadi yao namna ambavyo ilivyo.
Okay.
Asante Sheikh Suleimani. Sheikh Suleimani, kuna swala nimekutumia, nadhani limetumwa hapa. Basi naomba
Nimeliona na tutalifanyia kazi pia. Acha tutumie hizi dakika 3-4 kama yapo maswali mengine. Hili ni miongoni mwa maswali ambayo tutakuja kulielezea, maanake ikiwa katika hali hii mirathi mali ya haramu inakuwaje, tutakuja kulielezea vizuri ili ikae sawa vile vile. Kwa hiyo kama kuna maswali ya haraka haraka tu ya watu, basi tunaweza kutumia dakika 3-4.
basi kheri.
Kama hakuna basi tutaishare hii, nitaituma kwa Sheikh Saidi, tutaandaa ituma kwenye grupu kule, alafu watu wataiangalia vizuri sana. Watakapokuwa na swali lolote lile, basi litaandaliwa vizuri. Naamini tutakuwa watu wataweza kuuliza vizuri zaidi na tunaweza tukapata majibu vizuri zaidi inshallah. Lakini kama yapo mengine haraka haraka dakika 2 ya kuweza kuyajibu kama watu wanayo, basi turuhusu.
Sawa sawa.
Kama hatuna, basi tukawahi tukakimbizane na muda.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salaam Sheikh Basuka.
Naam, Sheikh Suleiman, mimi nataka kuuliza kwenye wosia pale.
Naam.
Condition ni ile 1/3 ya mali za marehemu. Inapozidi ile ni kwamba ule wosia wote unarudishwa, kwamba wale wahusia hawapati tena, au inarudishwa tu ile difference kwamba ibaki 1/3?
Inarudisha difference, inabaki 1/3. Kilichozidi pale ndio kitarudi.
Shukrani.
Asante Sheikh Basuka, hilo swali nilijua lazima chatoka payable hilo, watu wa kureconcile. Sheikh Suleiman, nadhani tuishie hapa leo. Muda unaenda.
Basi inshallah, nadhani muda umeenda sana.
Salamu alaikum, salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaykum assalam wa rahmatullah.
Naam.
Sheikh Suleiman bwana, umezungumzia magrupu katika yale magrupu ya wanaume, nakumbuka kuna watu 15.
Naam.
Sasa umezungumzia wengi, mafungu mengi pale umeyazungumzia, lakini sikulisikia lile la wala. Yeye anapata kiasi gani?
Lipo. Wala ni aswaba. Wala ni aswaba, anakuja kama aswaba, anakuja kuchukua kama yule hana wa kumrithi atakuja kuchukua kile mali yote atachukua yeye yule aliyekuwa mtumwa wake.
Aswaba.
Akishatokea mafungu yote anachukua yeye, alobakia anachukua yeye.
Yani yeye anachobakia anachukua yeye, sababu yeye anakuwa ndo kama ndo jamaa yake, sababu mtumwa kwa kawaida kwa asili yake sio Muislamu. Kwa hiyo alikuwa huko kaja huko, maana yake walikuwa makafiri, kwa hiyo kasilimu mikononi mwa basi yule ndo anakuwa mtu wake.
Ah, okay. Sawa, asante.
Basi shukrani sana, nadhani tutakuwa tumekwenda vizuri. Tunashukuru Mwenyezi Mungu na tunaomba pale ambapo kama kuna sehemu hapa kueleweka vizuri, basi tukumbushane ili tuweze.
Mimi nafika moja kwa moja.
Alhamdulillah rabbil alamin, subhanakallahumma rabbil alamin.
Jazakallahu khair.
Waalaikum salaam.